Ya, bwana mambo vipi? Naitwa Mawezo OG. Bwana leo nipo kitaa, au sio bwana? Kuna vitu kibao, kuna mambo kibao, lakini leo na maswali kadhaa uswahilini nataka niyafanye, au sio bwana? Ya, bwana bro, mambo vipi?
Shwari. Ah, bwana vipi ndugu yangu?
Kama kaa.
Yule yule tena?
Bwana, mimi na maswali kadhaa nahitaji nikuulize.
Ah, kabla ya maswali kwanza mtaani kwetu unataka nini?
Sasa mtaani nimefuata vitu ambavyo watu wanataka, si ndio? Kwanza kabisa nahitaji nikuulize kuhusu Simba na Yanga, si ndio? Kuelekea usajili, Simba na Yanga wanafanya usajili zote timu mbili, si ndio? Hivi unadhani katika Simba au Yanga ni timu gani itafanya usajili bora zaidi?
Hawa wote ni Simba na Yanga, ni baba mmoja mama mmoja, na ukiangalia mama mmoja baba mmoja, wao wenyewe wanafanya ndio wanachokifanya, kwa sababu kikubwa ni misingi ambayo walijiwekea wao wenyewe.
Na msingi ni nini?
Msingi ni mtu ambaye anataka kujenga nyumba alafu kapata kiwanja, hawezi kujenga mpaka aanze kuchimba nini msingi. Anachukua spedi, anachimba, anaanza kupanga tofali zake, anainua chumba. Lakini ukiachilia mbali hapo, kuna ile masuala ya karanga yale. Yale karanga msingi wake sio hela nyingi. Kuna karanga inabidi kunaweza kuchoma ambayo kifuko kimoja zinakaa 100, katika kifuko zinakaa vile vifuniko vinakaa 100 na karanga zenyewe. Kwa hiyo ukiwa na shilingi 10,000 unaingiza karanga na karanga zikiwa 20 sasa na karanga zikiwa 20 au 200 sasa na 20,000. Ukiachilia hapo kuna karanga za kuchemsha, karanga za kuchemsha mchawi guta tu. Ukiwa na toroto chemsha unamwaga pale, watu wanakula, kwa sababu mjini sasa hivi watu tuna stress, tuna mambo mengi, muda kula kula sasa hivi umeisha, na kama muda kula kula umeisha, lazima mtu uangalie, kwa sababu hata ukienda Marekani anyone is very busy because it's the big life of the earth. Watu mnataka kwenda Marekani, mnataka kwenda China, mnataka kwenda wapi, lakini lazima uwe na passport yako mfuko wa nyuma. Tanzania sisi kinachosupport sana sisi kwa sababu hii nchi ni ya uhuru, lakini uhuru na uangalie sasa hivi ukiangalia katika ukubwa wake lazima vipendane. Sio kidogo kuja njoo tu baba umuui mtu huyo.
Sasa Sasa unakumbuka swali kwa nini?
Si mnaelewa swala Simba na Yanga?
Sasa hapo tupo kwenye Simba na Yanga au tushatoka kwenye Simba na Yanga? Maana hujanijibu swali.
Huku Uswahilini chochoro ziko nyingi, kwa hiyo lazima uangalie chochoro hii inaunga wapi. Kuna stories zingine unaangalia. Kwa hiyo nyota ambayo utatembea nayo ni ile nyota ambayo uliamka nayo. Kama umeamka siku umejisonya, utasonywa wewe siku nzima. Lakini kama umeamka umeota una hela, endelea kulala hizi ziwe nyingi upate kutumia. Yayo ndio maisha. Kwa sababu gani? Hizi dunia ni madaa. Dunia hii ni madaa bro, kwa sababu hata mwenyekiti mwenyewe alikuwa mwaka huu amepita kwa madaa. Sijui umeelewa? Ukiacha mwenyekiti hata katika mambo ya mpira mpira hivyo, lakini watu wanaweza kuwa wanafanya biashara ya mpira alafu anakuambia hapati faida. Kama hapati faida, kwa nini unaendelea kung'ang'ania?
Eh bwana
Usiseme bwana, ngoja nimalizie. Kwa nini unataka kung'ang'ania? Kama hataki kung'ang'ania, unatakuwa mtizamo unamng'ang'ania, kwa sababu kama mimi nafanya biashara ya miogo alafu napata short, kwa nini kuna tena miogo ambayo watu wanunui? Lazima nitafute biashara nyingine ya kufanya. Mimi ninachofikiri Yanga na Simba itafika sehemu Yanga watamsajili Mo.
Eh bwana, huyu ndo Maneno10 mwenyewe, au sio bwana? Tuweze tukitaa, au sio? Ah, nitarudi bro, nimekusa.